Ukiona kanisa hawabatizi, hawana meza ya Bwana, Mungu wa bendera habatizi, anabatiza kwa neno. Wapo wanaobatiza kwenye kichwa, kuna watu wanabatiza watu wa kupiga fimbo. Hao sio watumishi wa Mungu, ni wapinga Kristo. Yesu alisema mtafuata njia yangu, maanake lazima tubatizwe kwenye maji mengi, halafu pia tuwe na ushirika wa meza takatifu ya Bwana. Lazima tuiambie dunia kwamba wapinga Kristo si kwamba watakuja, wameshakuja, wanauza maji, wanauza mafuta. Hao sio watumishi wa Mungu.
Nitakaa asubuhi kiza kitaingia, kusubiri aibu yangu kama nilivyozoea. Ina maana hujui imebaki historia. Kati ya watakaofuta machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Hey, hey, imekula kwenu. Najua ninayemtumikia, najua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, fungua maisha yangu. Nilicheka sana mpaka niliposema namwamini Mungu asiyeona. Niliposema nitajenga majumba, nilicheka sana. Niliposema nitamiliki magari, ndoto ya mchana, ukasema ni ndoto, ndoto, niache utoto, maana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu, nisibakie kama jana. Aibu hiyo baba yangu si kiziwi, hata asinisikie. Baba yangu si kipofu, hata asinione. Baba yangu si mchoyo, hata asinibariki. Mlipanga mabaya nimekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Mlipanga nife imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, yaliyonitesa yamebadilika. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu.
Angalia
Walizoea kuona naharibikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Pale akili yangu ilipoishia, baba yangu ndio kaanzia jambo, kufanya jambo. Mkakaa barazani kuniongelea, baada ya kuniombea jambo, nikavuka ng'ambo. Kama ni kiwete nimetembea, aibu kaniondolea.
Okay, karibu wageni, dakika moja moja unataja jina lako, kama umehamia unasema nimehamia. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Arnold Machondo, nimekuja kujiunga na nyie.
Sijasikia Ufunuo kwa akipiga makofi na vigelegele.
Basi kwa majina yangu naitwa Elam James, ni mzaliwa wa Muhange, wilaya ya Kakonko. Nipo kwa dada yangu Mama Dorsi, asimame mumuone. Huyo ndo dada yangu, mama moja baba moja. Lakini pia na shemeji yangu naye pia wapungie mkono, namuona pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Nimekuja kushirikiana na mama. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina naitwa Alicia Oscar, ni mzaliwa wa Karagwe. Kwa sasa nipo kwa mama mkwe wangu, nimeolewa Mtundu natoka.
Umeolewa? Ameolewa Mtundu.
Mkwe wangu sehemu aliposimama mpungi.
Unasema umehamia hapa, hujahamia hapa?
Nipo kwa mama mkwe wangu, nimehamia tukakaa pamoja. Kwaya ni mwenyeji kuwa mwimbaji wa kwaya.
Ezekieli Kachira kama mnamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilipatwa na changamoto kidogo, nikawa nimeachia kusali kidogo, lakini ni mwaka mpya na mambo mapya. Mungu ameona vizuri nimrudie. Kwa hiyo nitakuwa na nyie siku zote. Basi Mungu awabariki sana. Karibuni nyumbani. Nyumbani kwangu ni kule nanilii Edeni. TRM samahani. Karibuni sana nyumbani.
Amina, amina.
Majina naitwa Zenaida Jackson, natokea TRM. Nimeamua kuwa na
Wote tupunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Subira Julius, naishi pale Edeni, mtaa Camillus Guest House. Pia ni mwenyeji wa Nyakanazi sana. Baba yangu amenilea toka mwanafunzi kiroho. Namshukuru sana, nakupenda baba. Namshukuru pia mama. Karibuni sana, nimekuja kuwasalimia aisee.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Juma James. Mimi ni mgeni lakini nimewahi kuja hapa mara moja. Alafu baada ya hapo zikatokea changamoto fulani fulani, nikawa nimesitisha kuja. Lakini kwa neema ya Mungu tutaendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo naamini wazi hili dhehebu. Yesu asifiwe. Lakini pia waimbaji.
Kale kawimbo ka Sabana, si ndio muimbe sasa na nyie. Sasa mnarekodiwa tena.
Wewe kwa roho nyeupe kabisa bila kulazimishwa. Barikiwa kina mama, vijana, watoto wote waliotoa zaka, waliotoa sadaka ya hiari ya wajane na yatima. Baba, ukawabariki na kuwainua. Tunawaleta mbele zako na umeona walichokifanya, wamefanya bila manunguniko, ukawabariki wanapotoka na kuingia kwenye eneo la zaka. Unasema utakemea rae, ukamkemea shetani ashindwe kila eneo, akashindwe kwenye maisha yao. Sadaka hii kanene mema juu ya watoto wao, sadaka hii kanene mema juu ya kazi zao, sadaka hii kanene mema juu ya kanisa, sadaka hii kanene juu ya maisha yetu. Baba, ulikubali sadaka ya Kornelio, ulikubali sadaka ya Dorkasi, ulikubali sadaka ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, hata hii uikubali Bwana. Watu wakabarikiwe, watu wakawe salama, watu wakastawi, watu wakaendelee. Baba, ukalete baraka ya amani na uzima, uendelee kututetea na kutupigania kupitia matoleo haya. Wengine wanatoa kwa waganga, wanatoa kwenye mizimu, wanatoa kwa majini, wanatoa kwa mashetani, lakini sisi tunakutolea Bwana muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Baba, sadaka hii ikaharibu nguvu za giza, ikaharibu mashetani, tukapate ustawi na usalama. Tunaomba tukiamini kupitia jina Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu, amen. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Amina. Leo tuna ibada pia ya nani? Ya ushirika. Kwa hiyo baada ya hapa tutakuwa na ibada ya pili ya ushirika. Kwa hiyo nataka tupitie neno la Mungu kwa ambayo Mungu ametupa nafasi leo. Amina. Na somo la leo litahusu vita dhidi ya kanisa. Naomba Amosi unisogezee hapo mbele kidogo ili ni mwanga uwe mzuri. Watoto mwanyonyeshe, ambao wananyonya wanyonye, ili baadaye sasa tunaenda kuanza. Amina. Bila kupoteza muda mrefu tutajifunza kuhusiana na vita vya kiroho. Amina. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Ukisha okoka unakutana vita, na kama kanisa, mtoto huyo mwangalie ana shida gani, peleka kwa mama yake, peleka kwa mama yake, saidie. Pe Yesu makofi mazuri sana. Mama yake yuko wapi? Basi ni siku nyingine ambayo nimepata kibali kusimama mbele yenu kanisa la Mungu ili tuongee kuhusiana na vita vya kanisa, vita ambavyo vinashambulia kanisa sasa hivi, uvitambue. Wewe umeamua kuokoka, umeamua kusali, umeamua kumwamini Yesu, sasa ujue kwamba kuna vita vinaendelea dhidi ya kanisa. Amina. Kanisa lina vita. Kanisa sio hili jengo. Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa ni yule aliyeokoka. Wewe ndiwe kanisa na mimi, kwa pamoja tunaunda kanisa. Kanisa ni sawa na mwili. Kila mmoja hapa ana thamani. Hakuna mtu ambaye hana thamani hapa. Kila mmoja ana thamani yake mbele za Mungu. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Hata kama ni kiwete, hata kama ni kilema, hata kama ni bubu, anaunda sehemu ya kanisa. Amina. Kanisa ni watu wote walioko ndani ya kanisa, na kanisa maana yake ni watu wote waliokoka. Hao watu waliokoka wana vita kubwa katika ulimwengu huu tunaoishi. Amina. Wewe na mimi tuna vita. Ulipotangaza kuokoka, ulipotangaza kumwamini Yesu Kristo, ulipotangaza kuacha dhambi, ulipotangaza kuwa mfuasi wa Kristo, shetani alisikia na kaanza vita na wewe ili kukurudisha nyuma. Sasa ameandaa mikakati ya kukurudisha nyuma. Ndio nataka nitangaze, nikueleze habari za vita vya kiroho. Kila mmoja ambaye yuko hapa aende anajiandaa. Inapojitokeza ile vita, maana yake uhakikishe kwamba unaishinda. Amina. Pe Yesu makofi mazuri sana. Shetani amejipanga na kuzimu yake kuleta vita juu ya kanisa lake, kanisa la Mungu aliye hai. Sasa vita vyake ameandaa makundi mengi, ameandaa makundi karibia 19 ya kulishambulia kanisa ili lishindwe kuendelea, ili lishindwe kufikia malengo. Shetani alisema hataenda motoni peke yake, alisema ikiwezekana adumbukize watu wote kuzimu, lakini wewe umechomoka na mimi nimechomoka. Kwa hiyo tunatakiwa kusimama vizuri na tumtambue shetani ili tumkwepe. Piga Yesu makofi mazuri sana. Amen. Amina. Wangapi wako tayari kuelewa hilo somo? Piga Yesu makofi mazuri sana. Naomba msomaji sasa uandae Biblia yako. Kundi la kwanza shetani aliloliandaa ni kundi la mpinga Kristo.
Ameandaa kundi la wapinga Kristo au mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni mtu yeyote anayepinga mambo ya Mungu, yeyote ambaye anakataa uwepo wa Bwana, anakataa mambo ya Mungu, huyo kwa lugha nyingine ni mpinga Kristo. Wapo makundi mbalimbali wametokea duniani, wanafanya kazi ya kupinga Injili au wanaibadilisha isivyo, hao wanaitwa wapinga Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18 na 22. Naomba mtu mmoja asome. Ndiyo, mstari wa 18 na 22.
18 na 22, Biblia inasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia
Ndiyo. Ndiyo. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia
kwamba mpinga Kristo yuaja,
ya kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Rudia tena,
Wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
wapinga Kristo wengi wameshakwisha kuwapo.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa sababu hiyo twajua kuwa ni wakati wa mwisho.
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Walitoka kwetu, hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu,
Kwa maana kama wangekuwa wa kwetu, wangekuwa pamoja nasi.
wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba
Walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote walio wa kwetu.
si wote walio wa kwetu. 20.
20.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Nanyi mmepakwa mafuta yeye aliye mtakatifu. Amina. Ongeza waraka wa pili wa Yohana hapo hapo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Waraka
Wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Soma.
wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
Ya kwanza mstari wa 7. Ndiyo. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili.
wasiokiri ya kwamba Yesu Kristo yuaja katika mwili.
Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Amina, amina. Pe Yesu makofi mazuri. Kwa tumeona kwamba wapinga Kristo wamekuja ulimwenguni kuharibu kanisa, kushambulia kanisa, kudhoofisha kanisa. Baba Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, unitie nguvu ili watoto wako na kanisa lako waweze kuelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu huu, ili hatimaye wasimame imara, wasirudi nyuma. Uwabariki na kuwainua. Naomba Roho Mtakatifu ndiye awe asimamie ibada yetu na tuongoze katika yote uliyokusudia atendeke leo. Pokea heshima na utukufu, uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amina. Kwa hiyo tumeona kwamba wapinga Kristo wameshakuwepo. Wapo watu wabatizi hapa Nyakanazi, hawabatizi kabisa kabisa. Wanakusanya watu kwenye makanisa yao, lakini wale watu hawapeleki kwenye ubatizo. Hao sio watumishi wa Mungu. Amina. Ukiona kanisa hawabatizi, hawana meza ya Bwana, Mungu wa bendera habatizi, anabatiza kwa neno. Tofauti. Wapo wanaobatiza kwenye kichwa, wanabatiza hapa kwenye macho, hapa kwenye paji la uso. Kuna watu wanabatiza watu kwa kupiga fimbo. Kuna watu wanabatiza watu kwa kuwapitisha chini ya milima. Kuna watu wanabatiza watu kwa kuangusha moto. Kuna watu wanafanya vitu vya ajabu leo ndani ya nyumba ya Mungu. Hao sio watumishi wa Mungu, ni wapinga Kristo, sio watu sahihi. Yesu alisema mtafuata njia yangu, maana lazima tubatizwe kwenye maji mengi, halafu pia tuwe na ushirika wa meza takatifu ya Bwana. Wao wamepindua, hao wapinga Kristo wadanganyifu, wamekusanya watu wale sadaka tu, lakini roho za watu zinapotea humo humo. Piga Yesu makofi mazuri kama mnanielewa. Sema amen afya. Lazima tuiambie dunia kwamba wapinga Kristo si kwamba watakuja, wameshakuja, wanauza maji, wanauza mafuta. Hao sio watumishi wa Mungu. Kundi la pili ni nabii wa uongo. Nabii wa uongo, Mathayo 24 mstari 11.
Mathayo
Mstari wa 11, 24:11. Soma haraka.
Wa 11 Biblia inazungumza,
Inasema nini?
na manabii wengi wa uongo watatokea
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi,
na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa,
upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka.
Amina. Manabii wa uongo, shikilia ulichokiamini. Amina. Shikilia wokovu wako, watatokea wengi. Leo wachungaji, manabii wa uongo, anaweka baruti kwenye madhabahu hapa, madhabahuni anaweka baruti, anaweka chuma, kiatu chenye chuma kwa chini, halafu anasugua hivi, anasema leo moto utawaka, anapiga chini, anasigina, kumbe na kiatu cha chuma sio ya chuma, chini kuna baruti, unaona moshi unapanda juu. Anawaambia kwamba leo moto wa Mungu unawaka, kumbe amekuja asubuhi mapema akamwaga baruti pale madhabahuni. Akisigina hivi na chuma, moto unapanda, unasema ni Mungu ameshuka. Sio Mungu, ni muongo. Huyu ni muongo. Anatengeneza watu, wanatengeneza watu wawe walemavu wa midomo, wawe walemavu wa mikono, ili wajitokeze kwenye skrini waseme ni wameponywa kwa jina la Yesu, wakati amemtengeneza kwa 20,000. Manabii wa uongo. Watu wakiona kwenye sikio nasema hapa kuna nguvu ya Mungu. Hapana. Amina. Ni ujanja. Wengine wanaweka bangi kwenye mfuko, mafuta, madawa ya kulevya. Akigusa mtu kwenye pua anaanguka, akigusa kwenye pua mtu anaanguka. Bangi ameweka mfukoni. Maturubai yanajaa watu wameanguka chini. Ukiangalia kwenye sura unasema huyu mtu ana nguvu ya Mungu. Hapana, ni waongo. Tunataka muujiza sahihi ambao Mungu anauachilia sahihi, sio wa kutengenezwa. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Kundi la pili linaloshambulia kanisa wanaitwa ni kupitia roho ya Babeli. Roho ya Babeli ni Sodoma na Gomora. Kuna roho imejitokeza ambayo inaenda kuharibu kanisa. Lazima mtambue hii roho, chimbuko lake ni Babeli, mama wa makahaba, mama wa uzinzi, anayetawala dunia. Kuna mwanamke anaitwa kahaba mkuu, anaitwa Yezebeli, anayesambaza umaraya duniani kote, anayesambaza roho ya uzinzi ulimwenguni kote. Ndiye anavunja ndoa, ndiye anaharibu wakina mama, ndiye anaharibu waimbaji. Anaitwa Yezebeli, mama wa makahaba, yuko juu ya maji mengi. Manake maji maana yake ni ulimwengu. Yeye yuko juu, anagawa roho ya ukahaba, anagawa roho ya uzinzi. Ndio maana unashangaa Nyakanazi inaharibika, ndio maana unashangaa Katoliki inaharibika, ndio maana unashangaa dunia inaharibika. Yupo aliyesimamia kitengo hicho, anaitwa Yezebeli, mama wa makahaba. Huyu anafanya kazi ya kuharibu watu wawe wazinzi wazinzi. Amepewa kitengo na baba yake Shetani ili kuzalisha wahuni, ili kuzalisha makahaba, ili kuzalisha maraya, ili kuzalisha watu wa uzinzi. Ndio maana leo utashangaa hata kanisani na penya analeta walimu wajinga wajinga wakuja kufundisha kwaya. Shetani anampanda kwenye huduma, anaanza kulala na watu kwenye huduma. Huyo ameajiriwa na shetani, mama wa kahaba wa makahaba. Amesema nenda kanisa fulani lina moto, nenda pale ulale na waimbaji wote, ikiwezekana lala na 10, wakikubali wote, hapo baadaye nguvu ya Mungu waishie, wabaki wanaelewa. Na hao vijana mnawaona wanakuja na sura ya Kristo, wanakuja na sura ya kwamba ameokoka, anakuja na sura kwamba na Mungu, kumbe ni agent ametumwa na mama wa makahaba. Nenda pale FPCT, nenda pale KLPT ukajiunge na kwaya. Anakuja na utambulisho kwamba ameokoka, lakini baada ya kumpokea unashangaa anakuta wale wasichana wana ustaarabu wao, wale kwaya imetulia, kazi imetulia, anaanza kutongoza mule mule, huko anafundisha nyimbo za Mungu. Huyo ni nani? Huyo ametumwa na Yezebeli, mwanamke kahaba. Ufunuo sura 17 mstari wa kwanza. Maraya hao wana mkuu wao. Napona watoto wameharibika, jamii inaharibika, wana kitengo chao kinacholeta uzinzi kwenye nyumba ya Mungu.
Huko nje wameshaozesha, wamemaliza, wanaanza kuingia kwenye nyumba ya Mungu kuleta hiyo roho ndani ya watumishi wa Mungu kuwaharibu ili baadaye wapotee. Haraka haraka sasa,
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
ndio wenye vitasa saba, ndio njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
mkuu aketie juu ya maji mengi.
aliyeketi juu ya maji mengi.
Mstari wa pili, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Ndio wafalme wa nchi wamezini naye,
nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo na ya uasherati wake.
nao wakao katika nchi ya uasherati wake. Ndio tatu,
Tatu, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na vipembe 10.
makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule aliyekuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Alikuwa na nguo ya zambarau na nyekundu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina
limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo yote. Amina. Huyu mwanamke amekaa juu ya maji, anaitwa mama wa makahaba. Kazi yake ni kusambaza uhuni, kazi yake ni kusambaza umalaya, kazi yake ni kuharibu ulimwengu. Yeye amepewa kitengo cha kuongeza wazinzi waongezeke. Ndio maana mume wako amebadilika, ndio maana mama ya mke wako amebadilika, ndio maana watoto wako wanabadilika.
Isaya, angalia Isaya, kitabu cha Isaya, utaona hao watu. Kitabu cha Isaya, wenye mfano wa mbwa.
50.
So inasemaje?
Enyi hayawani wote wa nyikani,
Enyi hayawani wote wa nyikani, njoni mle.
njooni mle. Enyi hayawani wote wa mwituni, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia,
Enyi hayawani wote wa mwituni, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni umbwa, umbwa bubu, hawawezi kulia, hawawezi kulia hao mbwa.
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Naam, mbwa hao wana choyo
Naam, umbwa hawa wana choyo sana, hawashibi kamwe, hawashibi kamwe hao.
sana, hawashibi kamwe, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Wote pia wamegeuka upande.
Rudia tena, hao ni akina nani? Sura ya 6 mstari wa 10. So roho ya kupenda fedha imeharibu watu.
Hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Wamefarakana na imani, wakajichoma kwa maumivu mengi.
Kwa sababu ya kupenda fedha. Amen.
Kwa sababu shina la mambo yote mabaya.
Nasema ndio hiyo roho ya kupenda fedha.
Una mume wako, una mke wako, unaamua kumtelekeza mtu amekupa hela, kwamba fedha, fedha, siwezi kuacha hii hela, lazima niitumie. Roho ya kupenda fedha. Mume amekupa matumizi madogo, lakini wewe una forge, unaamua kwenda kutafuta nyingine za ziada huko mitaani kwa matajiri wa sokoni. Unashinda, unazuru hapo sokoni, kila kibanda unaingia unajidenguza denguza, mama hai,
Hawatakupata mia pumbavu wewe. Lazima ubadilike. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Tulia nyumbani kwako, tulia na mume wako, acha kujiuzauza, acha kutafuta hela za uzinzi uzinzi, achana na tamaa mbaya. Hiyo tamaa itakuwa roho ya kupenda hela. Tafuta za kwako, mashamba yapo, nenda kafanya biashara, acha kujiuza kama umbwa. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Mtu unasali lakini una gesti kwa sababu ya 10,000, kwa sababu ya laki, unasaliti mume wako eti nauza tu. Hii sio biashara. Hicho kiungo ulichopewa sio mradi. Hakuna mradi wa kuuza sehemu ya siri, huo sio mradi. Nenda kafanye kazi kwa nguvu zako. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Wakina mama mwe macho, nataka mwaka huu ni mwaka wa kazi na matokeo. Kazi, hata kama ulikuwa unajichanganya siku nyuma, kuanzia mwaka huu acha kabisa. Kuna adhabu imeandaliwa. Utasema naenda mara ya mwisho, utasema ngoja nizidi leo ya mwisho niache. Utaenda hiyo ya mwisho, utakutana na kaswende. Si unasema niende ya mwisho nikamalizie. Huyo atakaye kama utasaliti leo ukaenda kwa mwanaume mwingine na eneo hilo umelisikia, ukaenda kufanya malaya tena mwaka huu 2025 na neno umelisikia la onyo kwako, ukasema naenda tu, mchungaji aongee, hamna shida, mimi naendelea kula bata. Sasa sikiliza, huyo utakayempata utaona, utaona. Sababu tunamwona amenenepa, amenenepa juu. Wengi wamenenepa wanaunga. Nilikuwa hapo zahanati, walituitia makundi, walisema kuna makundi ya Waafrika Nyakanazi mengi sana. Tamaa mbele, mauti. Ukiwa na tamaa ya wanaume, tegemea kufa muda si mrefu.
Utakufa kifo cha aibu, utakufa tako ni kijiko, utakufa umeoza. Tulia nyumbani kwako, tulia. Dunia imeharibika, watu wana magonjwa, watu wanatembea vidonge. Usimwamini mtu, usiamini vitu ovyo ovyo, watu wako hoi.
Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa.
Hata kama mume wako ana mapungufu kwenye mapenzi, haendi kiwango unachokitaka, rizika.
Amefanya. Amen. Rizika. Amekugusagusa, rizika. Changanya na maombi, utulie. Hii dharau dharau kwamba mume wangu alitoshelezi, ni kibumunda, tulia. Kuna ambao sio vibumunda wana ukimwi. Sio vibumunda wana kaswende. Wanajua mapenzi sana lakini wameoza. Chagua ufe au ubaki na kibumunda huyu. Si utulie naye mwendee polepole.
Hatuwezi kuficha sasa hivi. Dunia imeharibika. Piga Yesu makofi na vigelegele. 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 Hebu pepea mkono namna hii. Hebu naomba mikono yenu. Weka mikono juu kwa Yesu. Weka makofi mazuri. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Amen. Tutulie. Tutulie.
Tena ukiona na mwili unachemuka sana, piga majaruba sana, mwili unapoa. Piga viazi. Ukisikia mwili unachemuka chemuka, umekaa muda mrefu umetulia ndani. Nenda kwenye majaruba, piga hadi saa 7. Mwili
Kimya.
piga kazi. Hii ya kushinda umekaa ndani, unakaa unanyosha miguu, watu wanakupaka hadi rangi kucha, unaajiriwa kupaka kucha rangi. Utakuwa na nguvu nyingi. Peleka hizo nguvu kwenye majaruba, peleka hizo nguvu kwenye matuta, kalime mtama, piga, unarudi jioni una jembe, una mtoto na amekunyea, amekukojolea, huna
Hamu na mwanaume. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Tusipende fedha tukamkosea. Ni kupitia roho ya masikini. Shetani ameshambulia kanisa kwa kuwafanya masikini ili watende. Anajua watu wakiwa na doro sana, hatimaye watakosa mahitaji, watajiuza. Kwa hiyo dawa ni nini? Wewe mshirika ulioko hapa, hakikisha unapiga kazi kama kichaa ili usitende dhambi. Fanya kazi zako halali. Utakapoacha mahitaji yatakuwa mengi, utajikuta umetenda dhambi. Utaanza kunungunika watu wakihemea, utanungunika watu wakivaa, utafanya dhambi kwa sababu ya doro. Doro ni baya, doro inaleta chuki, doro inasababisha watu wachukiane. Mtu amevaa nguo utamchukia, kumbe amejipigia kazi. Tengeneza kujituma ili tumshinde shetani. Biblia inasema asiyefanya kazi asifanyeje? Asile chakula. Maana tutamshinda shetani kwa kufanya kazi. Tujitume ili wasituhonge, tujitume ili tuwe na hela zetu, tujitume ili tuwe na uwezo wetu, tusitegemee watu wengine. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya.
Mlango mwingine unaotumia shetani kuharibu kanisa ni kupitia walimu wa kwaya. Walimu wa kwaya, shetani ametumia walimu wa kwaya wasio waaminifu kuharibu kundi zima la kwaya. Leo waimbaji mtambue, kati ya makundi yenu mkipata mwalimu mchunguze. Nimefanya utafiti wa kiroho, nimeona MM mwalimu amefanya makosa. Nimeenda kule kwetu, kule nyumbani nakozaliwa, alilala na waimbaji 25. Mtu mmoja
Alipandwa na shetani, anaitwa Sedekia. Alilala na kwenye kwaya na watu 25. Wote alilala nao. Mke wa mwisho alikufa, kafa na mtoto amemzaa baada ya kutoa taarifa. Kwa hiyo hawa walimu wa kwaya muangalie sana. Umeona hata kwetu alikuja hapa mtu anafundisha, mlimuona anafundisha mambo ya Mungu, lakini hakuwa mtu wa Mungu. Sio kwangu tu, hata kule FPCT wanalia, MM wanalia, wameona hayo. Walimu wa kwaya wana sauti nzuri,
wanaita mtu wakiona tutoe shati nzuri kwenye kwaya, tutoe nzuri. Wale wa hivi wanasema hawajui kuimba.
Wewe njoo, njoo.
Hebu twende. Yes.
Safi. Safi.
Hii koromeo yako ni kama ina hitilafu kidogo. Anaanza kumshika kwenye koromeo ina hitilafu. Kwamba fanya hivi kidogo. Nenda hivi. Pandisha. Anamshika kabisa mwalimu yuko kwenye mazoezi.
Ujitahidi ianzie huku ije. Twende. Yesu.
Pumbavu mwalimu.
Walimu wa kwaya na shetani. Wajinga sana walimu namna hii. Wapumbavu sana walimu namna hii. Biblia inasema mwalimu namna hiyo atapata adhabu na itafutika. Tayari kuna mapepo 7 kwenye huduma. Wakisimama kuimba ni kama vichaa. Hamna kitu, hakuna nguvu, wanalazimisha kupata nguvu ya mashavu. Ngo Yesu. Yaani ana act, anafanya maigizo. Eti amezama rohoni. Ngo Yesu. Huo ni mashavu yako tu. Hamna nguvu. Hamna nguvu. Au miguu. Anaweza. Kitu gani? Wewe malaya tu. Wewe ni malaya tu. Huna jina lingine, wewe ni malaya. Wewe ni muhuni tu. Huna faida yoyote kwenye kanisa. Ni takataka, ongeza takataka. Piga Yesu makofi mazuri kama leo. Mwimbaji wa namna hiyo hafai popote. Iwe msikitini hafai, iwe kanisani hafai, iwe sokoni. Anayelala na watu nje huku yuko kwenye huduma, huyo ni wakala wa kuzimu, sio mtumishi wa Mungu. Aliyeokoka hazini, aliyeokoka hafanyi malaya. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya.
Walimu wa kwaya, walimu wa kwaya, walimu wa kwaya ni hatari. Wamepandwa na shetani, wamepandwa waharibu kanisa, na huko wanapanda kwa shika. Kiakiwepo kimama kimoja, unakuta kuna mama mmoja ukiwa naye karibu anakuambia lala na mtu, ushauri wake lala na mtu, tunapata hela mita.
Yeye akianza kuongea naye, ukitaka kumjua kahaba, akiwa unaongea naye kama rafiki yako, akianza kupa story, anakuambia sokoni wanagawa kahera. Jana nimetoka na 20. Wewe umekaa na Yesu tu. Yaani anakushawishi na wewe ufanye kama kwake. Ukiona rafiki yako anakuambia twende sokoni kuna hela, halafu kila anapoongea yeye anaongea vya ovyo ovyo, huyo hajaokoka kabisa. Anakuambia yo, pale sokoni kuna kijana maarufu kwa mapenzi, kanajitahidi sana. Ukikapata wewe ukimsikia huyo mtu anasema hivyo na kanisani naenda, weka X. Mwambie kumbe nimekaa na kishetani karibu yangu, nilikuwa sina taarifa. Na anakuwa kila mara anakushawishi. Huyu mwanaume anakufuata sura ile hata mara moja, afu tatubu Jumapili. Sio tengo uende tu, bana kutaka mimi mwenyewe huwa na muda yangu mume wangu naenda, anajaribu kutengeneza ushawishi kuangusha na wewe. Yeye alishakushinda, anataka na wewe mfe wote. Hao marafiki, kata uhusiano. Vunja uhusiano na rafiki mjinga namna hiyo. Huyo rafiki kahaba, rafiki asiyejiheshimu, rafiki anayefundisha watu kuzini, huyo ni mshenzi, huyo hafai kabisa. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi.
Anakwambia
Uvunje mji wako ulale na watu wa nje.
hapana, mwambie mimi nimeokoka. Na nashangaa wewe kama kiongozi na mtumishi wa Mungu, au wewe unafanya kazi ya Mungu, unanishauri mimi nikale na watu nikafe na ukimwi, watoto watalelewa na nani? Maisha yangu yatakuwaje? Wewe rafiki gani? Biblia inasema jiepushe na marafiki wabaya. Marafiki wabaya wanaweza kukutumbukiza kwenye shimo. Marafiki wabaya ni sumu, marafiki wabaya ni hatari. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Wewe ukae peke yako, kose marafiki ieleweke, kuliko mjinga wa namna hiyo. Kwambia wahonge hela, uhonge hela ukafe na magonjwa, alafu kisha kufa yeye hayupo, yuko nyumbani kwa kamerani. Wakati unaanza kuoza ndani, watoto wanataka ada, huna hela, wanataka daftari, huko unauma ndani, yeye yuko nyumbani kwake anatulia, kwa sababu nyinyi mna majukumu. Nyinyi hapa mna majukumu, baadaye mna watoto bado wadogo. Ukifa leo watoto watasomeshwa na nani? Utaishije na watoto wako? Huna nguvu tena, uko unajiharishia ndani. Unakumbuka kifo cha Suzi Lemo?
Suza alikuwa analala watu ovyo ovyo kwa kuhongwa. Alikufa, walimkuta ndani siku 3, inzi zimeshamjali hapo, amejinyea kitandani, mavi yameshuka chini ya kitanda. Walivunja mlango kina safari, wakaenda kumtoa ndani, mavi yamejaa, walibeba hivi kama mzoga. Alifika Bwanga kafa. Nani asomesha watoto wake? Nani atunze familia yake? Nani alee? Wanaenda kuwa machokora. Watoto wako ukileta mchezo wanakuwa machokora. Wanaenda kujiuza kwa ujinga wako unaofanya siku moja. Kwani usijibane haya mapenzi? Kwani usiyadhibiti? Kwani usimkataa shetani ili uishi miaka mingi? Biblia inasema tukimtumikia Mungu atupa miaka mingi. Sasa wewe unajiachia, bado mdogo na watoto watano hawajaanza hata form 1, utawasomeshaje na unafanya malaya wewe? Ni kweli leo unapata faida, lakini baada ya miaka 10, baada ya miaka 20 utakuwaje wewe? Vidonge vinafika hatua vinachoka. ARV utameza mara ngapi? Utachoka. Lazima afya ni mtaji. Tunza afya yako. Afya ni mtaji. Piga Yesu makofi mazuri kwa maneno.
Wiki mbili tu nje ameshapiga na korosho. Akichukua yai, besirai na tangawizi anachanganya kwenye kopo, anakuwa anasugua sugua kwa siku 7, tayari tako hilo hapo limeonekana kubwa. Hajanenepa, amevimba.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri kwa maneno.
Walimu muangalie. Na kwenye kwaya hii muangalie. Niwaambie mkipata mwalimu sasa hivi mumwangalie, akijaribu kukutongoza ukimbie kwangu tumuwahi. Mwambie mchungaji, huyu mwalimu aliyekuja juzi ni hatari. Hapo tumubonyeze mdomo humu humu. Vita wazee piga fimbo 5 na pita hapa mlangoni nakimbia. Tunampiga fimbo. Mwalimu mjinga wa namna hiyo. Mkigundua mwalimu yeye msichana ni malaya mnamsema. Kuna walimu wengine wana wasichana umalaya. Mkimbainisha kabisa, mleta habari tunamshughulikia. Tunatoa takataka hiyo. Huyo sio mwalimu, ni shetani. Mwalimu anayekula kondoo zake. Mwalimu anaenda anakula kwa kufundisha nyimbo. Ngo twende, ngo twende. Wewe una uwezo kuamrisha watu warudie maneno yako wakati umeoza wewe. Unawaamrisha waimbaji kwamba twende piga beti ya kwanza wakati wewe mwenyewe ni mchafu. Una ujasiri gani kusema mbele ya watu 20 ukaanza kuwaambia kwamba ngo Jesus, Jesus, wewe mwenyewe umekushinda. Bora waje wengine hata kama hawajui kufundisha.
Bwana Yesu, mimi mtoto wako ni mwenye dhambi, nimekukosa wewe, nimekosa na watu mbele za uso wako na mbele za kiti chako cha enzi nimepiga magoti. Naomba unisamehe dhambi zangu nilizokutenda kwa kujua au pasipokujua. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Unisafishe kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Unipe nguvu za kusimama tena kukataa mabaya yote ambayo nimekuwa nikiyatenda mbele za uso wako. Unipe nguvu za kukataa dhambi, unipe nguvu za kukataa vishawishi, unipe ganzi ya kuchukia dhambi. Naomba kiu ya utumishi wako, ya kukutumikia wewe katika kuimba, katika utiifu, katika unyofu wa moyo, na tangu sasa na hata milele. Niwepo nikiingoja siku ya kuja kwako, unitwae na mimi nikaketi pamoja na wewe, ili nihukumu mataifa 12 na kabila 12, tukihukumu dunia nzima. Asante kwa sababu umesikia na wewe uko tayari kunisamehe. Sitarudia tena tangu sasa, kwa jina la Yesu, amen. Nyosha mikono juu.
Baba yetu na Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, hawa wametoka mbele. Wewe unapenda mtu anayekiri uovu wake mbele za watu, maana huyo Mungu wa uzima umesema utamkiri pia na wewe mbele za malaika wengi. Bwana wa uzima, unajua kila mmoja mmoja aliyepiga magoti hapa anajua nini amefanya machoni pa uso wako, na wewe Mungu unajua nini amekitenda. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukawasafishe kwa hisopu safi, ukasafishe kwa damu ya mwana kondoo, ukaondoe kila uozo na uovu wa adui shetani aliyopanda na kujimilikisha kuwafanya mateka. Tangu sasa watoke kwenye vifungo vya kuzimu, vifungo vya kutenda dhambi, vifungo vya tamaa, vifungo vya anasa. Roho Mtakatifu akaingia ndani yao, akafanya operation, akaondoe makao ya mapepo yaliyoingia ndani yao yanayowatendesha dhambi. Ziko roho za kuzimu zimeingia ndani yao, ninaziamuru sasa, tangu sasa, chini mahaba ulikojificha, ninakuapisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Yesu mwenye nguvu, roho ya ukahaba, roho ya uzinifu inayotoka njia ya ndoto kwa njia ya ndoto, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha. Sikia ewe roho ya ukahaba, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuapisha. Roho wa kichawi ninakuapisha, roho wa tamaa ninakuapisha, roho wa uzinifu ninakuapisha, roho wa wizi nakuapisha, roho wa masengenyo nakuapisha. Makao yako sasa hayako hapa, wewe ni katika ziwa liwakalo moto, maana ulikataliwa tangu zamani. Wewe nyoka, ibilisi, shetani uliojificha, ninakuamuru na kukuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho wa ukuu wa Mungu aingie tawale. Roho wa hukumu, roho wa hukumu, roho wa hukumu ya Mungu iingie ndani yao, kila mmoja kwa nafasi yake. Roho wa mapambo Yezebeli, roho wa Yezebeli, ninakuapiza kwa jina la Yesu, toka ndani yao, waachie watu hawa. Roho ya Yezebeli ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo. Yesu yuko hapa na akukemee kwa jina la Yesu, na akukemee kwa jina la Yesu, na akukemee kwa jina la Yesu, na akukemee kwa jina la Yesu. Toka ndani ya watumishi wa Mungu, toka ndani ya kundi la Mungu, toka ndani ya watoto wa Mungu. Tangu sasa watoto hawa Bwana uwasamehe, uwafunike kwa damu yako. Tangu leo uandike majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele, uondoe majina yao kwenye kitabu cha hukumu, wakahesabiwe haki kwa damu ya mwana kondoo, sawa sawa na neno lako, kupitia jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba, amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Haya, mna Yesu. Yesu anaogopa. Uishi vizuri. Uishi vizuri watu wa Mungu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, imba wewe. Makofi kwa watu wengi wametubu sana. Hebu chapa makofi kama una furaha. Piga Yesu, watu hawa wameamua vizuri. Ongeza makofi ya maana kabisa kwa Mungu. Walokole, piga makofi kwa Mungu. Wacheza mpira kule wanashangilia mno, na sisi tuna haki ya kumshangilia Mungu watu wanapotengeneza. Hebu nisikie vigelegele, nisikie vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mengi, pigia Yesu makofi mazuri kwa watu wengi kuokoka. Amina. Mungu awabariki sana. Kanisa lako hili ulilinde, ulitetee, ulishikilie, uende kuwabariki washirika wote, wabariki wamama wote, Kila aliyehudhuria.
Abarikiwe. Baba Mungu, tunashukuru kwa ibada yako, na mimi nakushukuru. Tumeanza salama, kipindi kitu kimaliza salama. Mungu tukuzwe, Mungu pewe heshima na utukufu. Barikiwa baba wote na wamama na watoto wetu na kanisa lako kweli kuliatamia. Mungu utuepushe na mabaya mwaka huu, tupe na nguvu zaidi ya kutumikia. Sifa ni zako, heshima ni zako, utukufu ni wako. Tunaomba tukiamini kwamba baraka zitakuwa hapa. Huu ni mwaka wa kazi na matokeo, ni mwaka wa mambo makubwa kwa ajili ya kazi yako. Ubarikiwa kina mama na watu wote ambao wameamua kuokoka kweli kweli, wanakupenda, wanakuja kutafuta hapa kwenye nyumba yako. Ubariki watumishi, bariki mashemasi na watu wote ambao tunafanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Uwe na kuwashika mkono kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pigie Yesu makofi mazuri.